Hello guys, good morning, good evening, good afternoon. Ni mimi hapa dada yenu Brenda. Guys, it's a new day. The Lord has made it. Na leo niliamka in the morning. I prayed, then I went out to work. Not to work, I prayed, then nilitoka kwa mlango. Imagine one of my neighbors akaniambia unaweza nioshea nguo leo? Nikamwambia why not? Kwa nini nisifanye? And that is what I do, and that is what I love doing. Mbona nisifanye? Leta, mbona nisifanye? So guys, ndio huyo mimi nikachangamkia hizo manguo kiasi. Guys, unajua my neighbor amepata mshahara, amepata chama juzi. Sasa venye amepata chama juzi, neighbor hataki kushika maji, ni kama hataki kushika maji juu amepata pesa ya chama. Sasa akaniambia unaweza changamkia hizi nguo zangu za Christmas. Nikamwambia mbona nisichangamkie? Mbona? And that is what I do. Ai, nikamwambia leta, leta haraka sana. Leta uone venye kazi nitamaliza haraka. So guys, akaleta nguo. Ndio huyo mimi hapo nimechangamka naye. Nikasema wacha nizichangamkie by tarehe 1 akuwe ako msafi. Kila kitu ikuwe safi. Guys, ndio huyo mimi nikachapa kazi, nikachapa kazi. Najua siku hizi wamama wanacheza chama, wakishacheza chama pesa inakuwa mingi hadi wanasikia uvivu ya kufua. Nikamwambia hata ukitaka kunituma kwa duka nitaenda. So guys, this was me doing the laundry work. Guys, I did it. I did it and I thank God for everything. Despite guys, mkono yangu makucha inataka kutoka juu nilifinywa na mlango, but that one can't hinder me from doing because I need the job, I need the work, I need to feed my children. Remember guys, tarehe 5 ni shule, they need books, they need everything. So guys, ni kuomba tu Mungu, and this is what I do to survive. Guys, imagine saizi kazi za mbalimbali haziko kwa sababu most of the bosses, yeah, wale watu wa juu wameenda vacations, wengine wameenda ushago, wengine saizi wako Mombasa wanabarizi kwa maji ya chumvi. So guys, ukipata kama hii unashukuru, ukipata kama hii kidogo you just thank God. So I thank God for today. Christmas was not a good day to us, ama for us, but leo at least it's a good day and I thank God. Guys, when you wake up, remember to pray. Imagine mimi sikujua that today I'll have something. Guys, nikafikiria my boss ananiletea hata chai. Akiniambia kuja kunywa chai ndio uendelee na kazi. Kumbe ananiongezea maji. Just imagine. Ambia utachukua hii maji. But nashukuru kwa sababu si pia amenisaidia. Akaniletea maji ndio niendelee kuchapa kazi vizuri. So nikafikiria ananiambia kuja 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 ongeza petroli. Ongeza petroli kwa mwili. But mimi nashukuru Mungu kwa yote. Akaniambia sina kulipa. Nakulipa tena unataka nikupatie chai, si ndio? Hiyo ni kazi mara mbili, mimi si hoteli. Then I said guys, enyewe nilikuja kufanya kazi, sikuja kunywa chai. Yeah, so I got the energy from God, the energy from the house, and I thank God for everything. Guys, mimi ni huyo hapa, nazidi kuchangamka. He was such a caring person, ndio ananiletea mpaka kifagio, ndio nikimaliza nifagie hapo kabisa kabisa. But nashukuru Mungu kwa yote. Guys, all in all, I just thank God for everything and mi hushukuru tu sana for the gift of life. Mimi husema ugonjwa tu ndio kitu mbaya, but so long as niko mzima, my kids are very fine, si wagonjwa. We can survive, we can survive and we can pass all odds. But ugonjwa tu ndio huwanga kitu mbaya. But I'm happy the year is ending well, hatujagonjeka na ni ile tu kidogo kidogo ya homa homa. Hata right now sauti yangu haiko poa sana kwa sababu na feel ni kama homa inataka kunishika, so sauti yangu inakaa kama ime break, but don't mind about the sound, na itakuwa poa. I know everything will be fine. Guys, that is me, nachangamka nayo. So guys, imagine naweza osha hii itoke hapa ndio nioshe ingine kama iko, but sometimes kazi yenyewe huwa haipatikani. Hiyo ndio changamoto, kwa sababu right now pia ni kama kuna competition ya hii kazi. Most of the people wame engage kwa hii kazi sana, so there is competition, so mtu hawezi kukungojea. Ukisema wacha nifanye hapa nimalize niende mahali fulani, unapata alichukua mtu mwingine, you see. So unless uko na wale customers who loves you so much wenye wanaweza kungoja. So saa zingine unapata maybe umeitwa hapa kitambo umalize hapa uende kwingine, unapata huyo ashachukuana, anakwambia uko busy eh, mtu ako mwingine ako ready kuenda kufanya kazi. So hiyo ndio changamoto huwa sisi hupata sometimes. And another thing, sometimes unapata mtu anakwambia mimi vitu zangu mimi huosha na hii sabuni, na unapata hiyo sabuni inakuharibu, lakini sasa utafanya nini na uko kazi? So tunachapa tu kazi, tunachapa kazi, kwa sababu all in all God is great. Na hata mikono ikiharibika tunakuja tunapaka Arimis, alafu mambo inakuwa fiti. Mi nawapenda tu sana my fans, and I love you, I love you, I love you, the love of Jesus Christ. Nyinyi ndiye hamjuangi tu venye nawapenda. But anyway, msijali, this is life, and remember hatufanani. All of us hatufanani. I might be poor today, but tomorrow, who knows? Yeah, but tomorrow, who knows? God is the only determinant of our tomorrow. And imagine, guys, in this life, you might be poor, yes, but you have good health. And someone is rich na anateseka. And again, mi naaminingi kila mtu ako na siku yake. Kuna siku yangu na wewe kuna siku yake. Naweza teseka hivi for hata 10 years. And one day God will bless me after 10 years. Na kuna mtu ashablessiwa kitambo akaharibu. So huyo atateseka milele. So guys, mi nasemanga when my time is right, the Lord will make it happen. And now my fans, just is the only hope that makes me going, that when the time comes, I'll be somewhere and I'll be testifying of what the Lord has done unto my life. Guys, continue supporting, continue subscribing, continue liking, continue sharing, continue. Hata sijui niseme nini tena. Continue all those. Continue. Continue viewing, continue watching, and God will bless you so very much. Guys, hapa sasa ni finishing. Ya, nilikuwa nishafanya fanya guys, sasa ndio namalizia job so that I can go home happy with some little money, happy to make my kids happy. So this is how I do it. Mtu akiwa na job, please hook up. Nitakufanyia kazi fiti hapa Nairobi. Mimi si expensive sana, but so long as I get something, I'm so happy. This is me now wrapping up, and I'm at least good to go now. See you next time, guys. See you next time. See you next time. I miss you and I love you guys so much. Goodbye.